Maandamano haiwezi kusaidia mtu.
Mtazamaji, tukiachana na hayo, ni wazi kuwa kulikuwa na wajumbe wa amani waliotumwa na upande wa Kenya Kwanza na ule wa Azimio kabla ya vinara wa pande zote mbili, Rais William Ruto na Raila Odinga, kutangaza mazungumzo. Lakini haijajulikana ni nani haswa waliokuwa wajumbe. NTV imebaini kuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji alikuwa mjumbe mkuu aliyetumwa na Rais Ruto kwa Raila. Ibrahim Karanja na maelezo zaidi.
Ni takriban majuma mawili tangu makubaliano ya ghafla kati ya Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga ambayo yalituliza hali ya siasa nchini. Pamekuwepo na wingi wa kukisiwa na uvumi kuhusu wakati zilipokutana pande zao mbili na haswa waliotumwa kama wajumbe. Kauli ya Raila Odinga siku mbili baadaye ikidhihirisha kuwa kulikuwa na mikutano kabla ya makubaliano hayo.
Those who met actually were representatives, emissaries from both sides. But you need to know that the request came from the other side.
Sasa NTV imebaini kwamba mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji alikuwa mjumbe mkuu wa Rais William Ruto.
He's the one who initiated it. Yeah, so you see, you have got that information, you had got that information earlier, so I could not hide it from you.
Mwenyekiti wa baraza la Azimio Wycliffe Oparanya ametueleza jinsi Haji na wengine waliotumwa kutoka Ikulu walivyomtafuta Odinga kumkabidhi ujumbe wa ombi la mapatano.
That very, very day, from morning up to the time the announcements were made. There are others who joined on from that particular side, and there are also others who joined from our side. So there were about 5 people from the other side, and there were about 3 people from our side. It was on the other Sunday. You remember the Sunday that the president made the announcement. It was in the morning.
Azimio ilitoa sharti la kutaka kuondolewa kwa mashtaka dhidi ya wanachama wake waliokuwa wamekamatwa kufuatia maandamano. Sharti ambalo Nurdin Haji anashikilia afisi huru ya kikatiba ya mashtaka ya umma alikubali kutekeleza siku moja baadaye.
It wasn't a concern because you don't know the relationship between whoever was sent and the president. And also, maybe being a slip servant, it was also in good faith that this is a person I can trust. That office being independent, then how would you use such a person to send? But for the time being, that was not the issue from our side.
Mkurugenzi huyo wa mashtaka ya umma ambaye kwa muda amekuwa kwenye kurunzi kuhusu madai ya afisi yake kutokuwa huru na kushinikizwa kuondoa kesi za watu fulani hakushika simu zetu tulipompigia kuhusu swala hili.
What else do you want to ask?
Hata hivyo, awali kupitia ujumbe mfupi alipoulizwa kuhusu mustakabali wa mazungumzo, Haji alisema haya ni kimnukuu: "Boss, sifahamu unachokizungumzia." Mwisho wa nukuu. Ibrahim Karanja, NTV.
Mtazamaji, kamati